Yes, mambo vipi? Ndugu yenu hapa Mwamba wa MwambaFix. Kwanza niwape pole kwa sababu ni muda mrefu sana simulizi zetu zimekoma, hazijaendelea kupitia katika channel yetu ya YouTube. Tulipata changamoto, vifaa vyetu vilipata hitilafu ya umeme vikapiga short na almost vyote vikaungua. Kwa hiyo mpaka sasa ninavyozungumza bado nipo katika mchakato wa kujikusanya kusanya ili niweze kupata vifaa vipya. Hata simulizi hii nimelazimika kwenda kulipia studio ili angalau niweze kufanya kitu baada ya kukaa muda mrefu. Kwa hiyo bado naendelea kujikusanya kusanya ili niweze kununua vifaa vipya. Kwa mdau yoyote ambaye ataguswa katika hili, unaweza kuungana nami kwa kushiriki kuchangia chochote kile utakachojaliwa ili angalau niweze kufanikisha kupata vifaa vipya. Kama utaguswa kufanya hivyo, unaweza kutuma kupitia kwa nambari yangu binafsi ya simu ambayo ni 0713 865386. Jina lililosajiliwa litakuja Rajab Msami. Na utakapotuma unaweza kunijulisha ili angalau nikupe shukrani zangu. Nimeona niliweke hili sawa kwa sababu maswali yamekuwa mengi sana kuulizia imekuwaje, kwa nini tumekuwa kimya kwa muda mrefu, lakini hiyo ndiyo sababu na hali halisi ilivyo. Kwa sasa nikukaribisha katika simulizi yetu mpya, simulizi inayokwenda kwa jina la Wafu Hai. Wafu Hai. Karibu sana. Nilipewa jukumu la kufanya mahojiano na mtu mwenye umri mkubwa zaidi ulimwenguni. Mimi ni mwandishi wa habari mchanga kabisa. Ndio kwanza nimetoka chuo na nimebahatika kuajiriwa katika chombo cha habari ambacho nilifanya field nilipokuwa nasoma. Bosi aliyenipangia lile jukumu alinieleza wazi ndio jukumu ambalo lilikuwa limekataliwa na kila mtu. Kwa hiyo kwa kuwa mimi bado mchanga kazini, basi natakiwa niende kutekeleza jukumu lile. Aliniambia wazi kuwa kwenye kila ubaya wa jambo kuna uzuri uliojificha. Aliniambia nihakikishe na upata huo uzuri ambao wakongwe pale kazini hawakuuona. Binafsi niliona kuna mengi sana ambayo mtu yoyote, hata ambaye sio mwandishi wa habari, angetaka kumuuliza mtu mwenye umri mkubwa zaidi duniani. Nilipewa address yake na maelezo machache kuhusu yeye. Nikaambiwa kwa kuwa ni mzee sana, hivyo nitafanya kazi hiyo mpaka nitakapoona nimemaliza, hata kama itanichukua mwaka. Lakini natakiwa kupata mahojiano mazuri na ya kipekee na huyo mtu. Miongoni mwa maelezo niliyopewa kuhusu yeye ni umri wake, kuwa ana umri wa miaka 132. Anaitwa Franco Edward Liche. Anaishi na kilembo chake cha pili, yani kizazi chake cha sita, kitukuu cha kitukuu chake. Basi kwa kuwa ni kazi ambayo nilipenda iwe ya kipekee na nionyeshe uzuri uliojificha kwenye lile jambo ambalo wengi waliliona baya, ilinichukua muda kidogo kuandaa maswali takriban 24 ya kumuuliza huyo babu kizee mwenye miaka 132. Ilinichukua kama siku 5 hivi. Kwa siku zote hizo, kila nilipokuwa naandaa maswali nikajikuta naanza kuzama kwenye mapenzi na lile jukumu ambalo wengi walilikataa. Nikawa nimeanza kulipenda kabla hata sijaanza kulitekeleza. Nilipokamilisha maswali yangu na kuyapanga vizuri, nikajiambia sasa ni muda wa kwenda anapoishi kikongwe huyo ili niweze kupajua na kumuona, kwa sababu nilikuwa simjui, sijawahi kumuona. Basi nikafunga safari kuelekea maeneo ya Uhuru, ambapo ndipo anapoishi kilembwe cha pili cha kikongwe huyo. Nilipofika ilikuwa ni nyumba ya ghorofa, lakini lilikuwa ni ghorofa kongwe. Lilikuwa ni maeneo ya katikati ya mji. Mwenyeji wangu alikuwa na taarifa za ujio wangu pale nyumbani kwake. Akanipokea, akanikaribisha, tukazungumza kidogo kuhusu maisha yalivyo unapoishi na mtu wa umri huo. Akanieleza kuwa kila kitu kina changamoto yake na uzuri wake. Kisha akaniambia, umepewa kazi ambayo sidhani kama utaweza. Kwa mshangao nikamuuliza kwa nini. Akaniambia huyu mzee ni mtu mzima sana. Akaniambia natakiwa niwe makini sana nitakapokuwa nafanya mahojiano na yule mzee, kwa sababu ni mtu mzima mno, alafu ni mtu wa mood sana, lakini usikivu wake ni hafifu pia, uoni wake ni hafifu. Hata anachozungumza natakiwa nikaze sana masikio ili niweze kumuelewa. Lakini jambo la mwisho ambalo anahisi pia linaweza kuwa gumu, hata kama nitafanikiwa kufanya mahojiano na yule kikongwe, ni kwamba hana uwezo wa kuongea kwa muda mrefu. Nawajibika kutumia maarifa yangu yote kuhakikisha nafanikisha jukumu nililopewa. Anawahi kuchoka, hana uwezo wa kuongea kwa muda mrefu, anawahi kuchoka kutokana na umri wake. Nikamwambia hii kwangu ni kazi, kwa hiyo usijali, nawajibika kutumia maarifa yangu yote kuhakikisha nafanikisha jukumu nililopewa. Yule kilembo cha pili cha mzee Liche akaniambia sawa, karibu, twende chumbani kwake. Akainuka akapiga hatua kuelekea chumbani, yeye mbele, mimi nipo nyuma yake. Tukaingia kwenye chumba ambacho kulikuwa na watu wawili pembeni ya kitanda chembamba alichokuwa amelalia mwanaume mtu mzima sana, ambaye sura yake tu ilikuwa inaonyesha umri wake ni mkubwa sana. Alikuwa amekonda, ngozi yake imejikunja kiasi kwamba inataka kuachana kabisa na mfupa. Alikuwa amelala kwenye kitanda, lakini kama usingeona kichwa chake usingeweza kujua kama pale kitandani kulikuwa na mtu amelala. Yule kilembo cha pili akaniambia, mzee ndio huyo hapo, hawa ni wasaidizi wake, huyu anaitwa Linda na huyu anaitwa Salim. Hawa wapo muda wote kwa ajili ya kumhudumia mzee. Basi nikawasalimia wale watu wawili niliotambulishwa kwao. Kisha yule mwenyeji wangu akanitambulisha kwa wale wahudumu wa mzee Liche. Akawaeleza kuwa ninahitaji kufanya mahojiano na mzee, kwa hiyo nimekuja kupajua nyumbani na kumuona mzee kwa ajili ya mahojiano. Nikamkatisha, nikamwambia hapana, mahojiano sio leo, nitakuja rasmi kwa ajili ya mahojiano. Kile kikongwe kikakohoa. Wakati anakohoa, mate yakawa yanamtoka mdomoni. Linda akachukua kitambaa akawa anamfutafuta mate. Salim akainuka akamwambia Linda ngoja akae. Akavuta kitu chini ya kile kitanda. Kitanda kikajikunja na kuwa kama kiti cha kulalia. Akakohoa kohoa, mwisho akakaa sawa. Kwa sauti ya chini, huku akiongea kwa tabu, akasema maji. Akapewa maji akanywa. Akageuza macho kama kunitazama. Nikamsalimia shikamoo, hakujibu. Nikaongeza sauti, shikamoo. Akakaa kimya. Yule Salim akaniambia, sijui kama utafanikiwa, ana shida huyu, muone hivi hivi tu. Nikamwambia kwa umri wake ni lazima awe hivyo. Nikamwangalia, nikamwambia sawa, nitakuja kufanya naye mahojiano kuanzia kesho.
Leo nilikuja kumuona na kupajua hapa. Kuanzia kesho nitakuja kikazi zaidi. Yule mwenyeji wangu akaniambia, okay, sawa, karibu sana na usichoke tu, maana nadhani umeona hata salamu haijajibiwa. Nikatabasamu, nikamwambia usijali. Kisha nikapiga hatua kuondoka. Nilipotoka pale moja kwa moja nikarudi nyumbani kwangu. Nilipofika nyumbani nikachukua ile orodha ya maswali yangu, nikaanza kurekebisha baadhi ya maswali niliyotaka kumuuliza kutokana na jinsi nilivyomuona na hali niliyomkuta nayo. Nikajiambia, kweli kuna watu Mungu amewapendelea. Yule mzee pale hata raha ya maisha tena hakuna, kila kitu anafanyiwa. Nikajiambia hata hivyo Mungu amempatia zawadi ya kumwachia uwezo wa akili yake kuweza kuendelea kufanya kazi. Kama nitafanikiwa, nitapata mahojiano mazuri sana na ya kipekee mno. Nikawa nazidi kuvutiwa na kulipenda lile jukumu. Basi siku iliyofuata asubuhi na mapema sana, nikawahi pale nyumbani kwa yule kikongwe. Nilifika pale majira ya saa 1:30, nikakuta anawekwa vizuri akiwa ameelekezewa usawa wa dirisha, akiwa bila nguo, huku dirisha likiwa limefunguliwa mapazia yote, liko wazi. Kwa mshangao nikauliza, mbona mnamfanyia hivi? Hii ina maana gani? Nikaambiwa tunamwanika juani, anahitaji sana kufanyiwa hivi kwa umri wake. Jua ni tiba kubwa sana, hasa hili la asubuhi. Yule Linda akasema kwa umri wa huyu mzee, jua humsaidia mwili wake kuzalisha vitamin D ambayo husaidia kuimarisha mifupa na meno yake machache yaliyobaki, lakini pia huimarisha kinga za mwili. Salim akasema lakini huyu mwanga husaidia mwili wake kuweka sawa kitu kinaitwa biological clock, saa ya mwili, kitu ambacho kinaimarisha na kumuimarishia kuweza kupata usingizi vizuri usiku. Jua lina faida nyingi sana. Nikamwambia kweli haya mahojiano yaliyonifanya nije hapa yatanifunza mengi. Linda akasema hapo kwenye mahojiano hapo ndio nina mashaka napo sana. Salim akasema huyu mzee sidhani kama anaweza kuzungumza na wewe chochote. Tangu sisi tuanze kumhudumia, maneno anayozungumza ni machache sana, na mengi huwa ni anapohitaji kitu atakisema hicho kitu. Kama ni maji atasema maji, chakula atasema chakula, kama ameshikwa na haja pia vivyo hivyo atasema kama ni haja kubwa au haja ndogo, vitu kama hivyo. Nikalishe, nilaze, basi. Au kama atakuwa anapata maumivu ya kiungo atasema pia, lakini kinyume na hapo hakuna atakachozungumza, ni kukaa tu kimya, kuangalia kama unavyomuona. Nikainamisha kichwa chini, nikajiambia sasa haya maswali yangu 20 na itakuwaje? Ataweza kweli kuyajibu? Tena kuyajibu inavyostahili? Nikamwambia ngoje nione. Basi nikasogea karibu na yule kikongwe, nikamwangalia. Sikuwa huru kumwangalia maeneo mengine kwa sababu hakuwa na nguo. Nilikuwa namwangalia usoni tu. Akapiga chafya mpaka kamasi likamtoka puani. Salim akachukua tishu akamfuta yule mzee. Yule mzee kwa sauti yake nzito ya kukwaruza akasema, toka, Unaniumiza. Nikashtuka sana kusikia vile. Nikajiuliza namuumiza na nini huyu mzee? Linda akasema itakuwa perfume uliyopaka. Salim akasema du, hatukukueleza, tulijisahau. Toka toka toka, huyu hahitaji kabisa perfume. Basi yule mzee akawa anapiga chafya mfululizo huku anakohoa sana. Haraka ikabidi nitoke mule ndani. Nikawa nipo sebuleni, lakini yule mzee akawa anakohoa sana. Namsikia jinsi anavyokohoa, ni kama amepaliwa na kitu. Alikohoa sana mpaka nikapata hofu kidogo. Yule Salim akatoka akiwa anaongea na simu akisema ni dharura, naomba muje haraka sana. Kisha akakata simu. Akaniambia, ndugu yangu, wewe ondoka kabisa tu, nina mashaka bado inamdhuru. Basi sikuwa na jinsi, nikainuka nikafungua mlango nikatoka, nikaondoka zangu. Njiani nikajiambia, kumbe huyu mzee anaathirika na perfume kiasi kile, kwa nini hawakuniambia sasa? Basi nikaondoka zangu nikaenda nyumbani kwangu. Nikawa nafungua ile notebook yangu yenye maswali. Nikajiambia haya maswali yangu ni mazuri sana, kama nitafanikiwa kupata nafasi ya kufanya mahojiano na yule kikongwe. Lakini ninachokiona, inawezekana ndiyo maana wanahabari wazoefu pale ofisini wakawa wanakataa lile jukumu. Nikajiambia, lakini vitu vigumu kuvipata ndio vizuri siku zote. Namaliza kujiambia msemo ule wa faraja, simu yangu ikaita. Kuiangalia ilikuwa ni yule kilembo cha pili cha yule mzee. Nikajiambia, kwema kweli huko. Nikapokea simu nikaweka sikioni. Yule jamaa akaniambia hali ya mzee ni mbaya sana, amewekewa mashine za kumsaidia kupumua. Tulifanya makosa jana, hatukukueleza kuhusu swala la harufu. Sasa mfumo wake wote wa hewa umeathirika, anahitaji sana maombi yako. Kwa umri wake chochote kinaweza kikatokea. Baada ya kusema vile, akakata simu. Roho yangu ikaniuma sana kusikia vile. Kwa umri wa miaka 132 alionao yule kikongwe, na kwa jinsi yule kilembo chake cha pili alivyonieleza, nilihisi kabisa kuwa perfume yangu ndio imesha kuwa sababu ya kifo cha mtu ambaye alifanikiwa kuishi miaka mingi sana, na bila shaka alikwepa mambo mengi sana ya hatari ambayo yangesababisha kifo chake. Nikajiambia, kifo bwana kweli ni fumbo. Yaani miaka 132 halafu unakuja kufa kwa harufu nzuri tu ya perfume. Nikajiambia Mungu ana utukufu wake, tena ni utukufu uliotukuka sana. Ametukuka kwenye uumbaji. Moyoni nikawa naumia sana. Nikajiambia hata kazi yenyewe sasa itakuwa ndiyo imeishia hapo. Nikawa naangalia tu maswali yangu mazuri sana ambayo niliyaandaa kwa ajili ya kumuuliza mtu mwenye umri mkubwa zaidi duniani kwa wakati ule. Basi nikaendelea na ratiba zangu mpaka siku iliyofuata. Tayari nilikuwa nimeshakata tamaa na lile jukumu. Nilijua kwa vyovyote yule kikongwe atafariki tu. Basi asubuhi majira ya kama saa 4 hivi nikapokea simu kutoka kwa bosi wangu. Akaniuliza, vipi, kuna habari gani? Umefanikiwa kuianza kazi yako? Nikamweleza bosi wangu uhalisia. Bosi akaniambia, umeshamuua huyo kikongwe. Nikamwambia Mungu ndiye mmiliki wa uhai na kifo na sio mimi. Bosi akaniambia kiustaarabu, ufanye uende kumtembelea, uende ukamjulie hali. Nikamwambia sawa, nitafanya hivyo. Tukaongeongea mambo mengine na bosi wangu, tukamaliza maongezi. Nikajiambia lakini kweli ni vizuri kwenda kumjulia hali yule mzee. Nikajiambia nitafanya hivyo jioni. Nikaendelea na ratiba zangu pale pale nyumbani, kwa sababu nilikuwa siendi ofisini. Jukumu pekee nililopewa ofisini ni kuhakikisha nafanya mahojiano na yule kikongwe. Basi nikaendelea na ratiba zangu. Nikala chakula cha mchana. Baada ya chakula nikapitiwa na usingizi. Nikiwa usingizini nikaota kuwa mzee Liche amefariki na nimekwenda msibani kwake. Moyo wangu ulikuwa unaumia sana nilipokuwa msibani. Nilikuwa nahisi kabisa kuwa mimi ndiyo sababu ya kifo cha yule kikongwe. Watu wengi mashuhuri walikuwepo msibani, huku msiba ukiwa unazungumziwa kuwa mtu mwenye umri mkubwa zaidi amefariki dunia. Nikaja kushtuka, nikawa na hema juu juu. Nikajiambia huyu mzee amekufa kweli nini? Nikajiambia acha niulize yupo hospitali gani ili niende nikamuone tu, nisije nikaonekana nimesababisha matatizo alafu ndio nimepotea moja kwa moja. Basi nikajiandaa nikampigia simu yule kilembo cha pili cha mzee Liche kwa ajili ya kuuliza mgonjwa yupo hospitali gani. Lakini simu ile iliita bila kupokelewa. Ikaita kwa muda lakini haikupokelewa. Nilijaribu mara kadhaa lakini sikufanikiwa kumpata yule kilembo cha pili cha yule kikongwe. Nikajiambia ngoja tu niende nyumbani kwake, nikifika nitajua kuhusu taarifa za mgonjwa. Basi nikatoka nikaelekea kule nyumbani. Kufika nikapokelewa. Kulikuwa na Linda ambaye ndiye alikuja kufungua mlango. Tukasalimiana. Baada tu ya salamu, swali kwa Linda likawa ni hospitali gani mzee Liche amelazwa. Linda akaniambia mzee kwa umri wake ni mara chache sana akiumwa ndio huwa anapelekwa hospitali, lakini madaktari wameshauri awe anatibiwa hapa hapa nyumbani. Hawashauri kabisa kumpeleka hospitali, wanahofia anaweza kupata changamoto wakati wa kumsafirisha au hata akapata changamoto nyingine za kiafya zitakazosababishwa na mazingira ya hospitali. Nikamuuliza, kwa hiyo yupo hapa nyumbani? Akaniambia ndiyo. Nikamwambia sijapaka kabisa perfume leo, naweza kwenda kumuona? Linda akaniambia karibu. Akatangulia, mimi nikawa namfuata nyuma yake. Tukaenda mpaka tukaingia chumbani. Nikamwona yule mzee akiwa amelala kitandani, mashine tu ndio inamsaidia kupumua. Amezungukwa na mavifaa pande zote, tena vifaa vya chumba cha wagonjwa maalum, wagonjwa mahututi. Nikamwangalia kwa huruma sana yule mzee. Moyoni nikajiambia, kweli huyu kikongwe kwa hali hii chochote kinaweza kutokea. Kwa jinsi nilivyokuwa najisikia, sikuendelea kukaa mule ndani ya kile chumba. Nikatoka na kwenda kusimama kwenye dirisha sebuleni. Nikawa naangalia mazingira ya nje huku na tafakari kile nilichokiona ndani ya chumba cha kile kikongwe. Nikajiambia, tangu nizaliwe sijawahi kwa namna yoyote kuwa sababu ya kifo cha mtu. Hii ndio itakuwa mara yangu ya kwanza. Nikahisi hatua za miguu zikitembea kuja usawa niliyosimama. Nikageuka kuangalia, alikuwa ni Salim. Akaniambia, mbona kama una wasiwasi sana? Nikamwambia hapana, lakini najihisi kama mzee anapitia kwenye hali Alionayo sababu yangu. Salim akaniambia, usihofu, huyu mzee hafi, hatokufa, na kuhakikishia. Kwa mshangao nikamuuliza, unawezaje kunihakikishia swala la uhai wa mtu? Salim akanisogelea karibu, akaniambia, nimemhudumia huyu mzee na kuhakikishia hafi huyu mzee. Kama ni hiyo hali ndiyo inakushtua, ameshawahi kukaa kwenye hiyo hali ya kupumulia mashine kwa miaka 3 mfululizo na bado akaamka, akawa yupo vizuri kabisa. Huyu mzee ni kiumbe cha ajabu sana ambacho sijawahi kukiona. Amesalimika kwenye majaribio ya kuuawa zaidi ya hata majaribio 20 tangu nimeanza kufanya kazi hapa, na hajafa. Huyu hafi, chukua maneno yangu. Nikawa nipo kimya na tafakari kile alichonieleza Salim. Nikajiuliza, ina maana huyu mzee ameshakaa kwenye mashine kwa miaka 3 mfululizo? Wakati najiuliza vile, Salim akaniambia, kama utabahatika kufanya naye mahojiano, basi utaandika makala nzuri sana kuhusu maisha ya ajabu ya mtu mwenye umri mkubwa zaidi duniani kwa sasa. Ana vitu vingi sana vya kushangaza. Mimi nilibahatika kusikia vichache sana kutoka kwa watu. Sasa kama utabahatika kusikia kutoka kwake mwenyewe, basi utasikia mengi mazuri na ya kushangaza mno. Nikamuuliza, unavyoona itawezekana kweli mimi kufanya naye mahojiano hata kama atapona? Salim akakaa kimya, akaniambia, moja kati ya mambo niliyojifunza katika kipindi chote cha miaka 18 niliyotumia kumhudumia huyu mzee ni kuwa usikate tamaa. Usikate tamaa maishani kwa namna yoyote ile. Usikate tamaa, chochote kile kinawezekana. Chochote. Nikatamani kumuuliza kwa nini anasisitiza vile, lakini kabla sijafanya hivyo, Salim akaniambia, pambana, ukifanikiwa utapata kitu kizuri sana. Kidogo Linda akaja kumuita Salim kama vile kuna kitu cha dharura hivi. Salim akaniacha nikiwa nimesimama pale dirishani. Akaingia ndani ya kile chumba alipo yule kikongwe. Nikajiuliza imekuwaje tena huko? Nikajiambia, lakini Salim msisitizo aliotumia kunihakikishia kuwa mzee hafi, uwezekano mkubwa ni kwamba mzee hatokufa. Nikawa nimesimama najiambia nina maswali mengi sana ya kumuuliza huyu kikongwe. Amewezaje kusurvive kwenye majaribio zaidi ya 20 ya kutaka kuuliwa ndani ya miaka 14? Na ni nani alikuwa anataka kumuua? Nikawa nazidi kupata shauku na hamu ya kufanya mahojiano na yule kikongwe. Nikajiambia Mungu ni mwema, nitafanikiwa tu kufanya naye mahojiano. Na haya mahojiano ndio itakuwa sababu ya mimi kutambulika zaidi kitaaluma. Mungu ana makusudi yake mimi kupewa hili jukumu. Inabidi nilichukulie kama fursa. Nikawa naangalia tu mazingira ya katikati ya mji kupitia dirisha nililokuwa nimesimama mbele yake. Baada ya kama dakika 10 hivi, akatoka Salim huku akiwa anatabasamu. Akaniambia, nilikuambia huyu mzee ni mtu wa ajabu sana. Amezinduka. Nimewasiliana na madaktari bingwa wanaomhudumia. Watakuwa hapa muda sio mrefu. Watatueleza kama tunaweza kumtoa mashine. Lakini kwa uzoefu wangu atatolewa mashine. Ameshakuwa sawa. Bila kujibu chochote, Nikapiga hatua kuelekea mule chumbani kwenda kumwangalia yule mzee. Kuingia, nilimuona yule mzee akiwa amefumbua macho yake, anayageuza kushoto taratibu kutuangalia, baada ya kuhisi hatua zetu za kuingia ndani ya kile chumba. Moyoni nikajiambia, huyu inawezekana akawa ni mtu wa ajabu. Nikajiambia nitafanya ninachoweza niweze kufanya mahojiano na huyu kikongwe. E Mwenyezi Mungu, nisaidie nilifanikishe hilo. Namaliza kujiombea ile dua kwa Mwenyezi Mungu, nikasikia mlango unagongwa. Salim akamwambia Linda, dokta huyo, kamfungulie. Kisha akaniambia subiri hapo sebuleni tafadhali. Basi nikatoka na kurudi sebuleni. Niliporudi sebuleni nikawa nimeenda kusimama pale pale kwenye dirisha, lakini nilipishana na daktari mwanaume akiingia mule chumbani wakati mimi natoka. Linda akaingia na yule daktari, lakini baada ya sekunde kama 5 hivi Linda akatoka akaja pale sebuleni. Alipofika akachukua glasi ya maji akakinga kwenye water dispenser akanywa. Kisha akaniambia, huyu mtu ni mtu wa ajabu kabisa, sijawahi kuona mtu kama huyu. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia hafi. Nikamuuliza unataka afe? Akatabasamu huku ananiangalia. Kisha akaniambia miaka 132 nadhani imetosha, angeenda zake tu kujipumzikia. Nikamwambia kama kuna mapumziko. Akawa yupo kimya. Nikamuuliza una muda gani tangu uanze kumhudumia huyu mzee? Akaniambia nilimtangulia Salim kwa miaka 3. Mimi nina miaka 17, Salim ana miaka 14. Nikaguna. Akaniambia unaguna? Niliyemkuta kabla yangu alikaa na huyu mzee kumhudumia kwa miaka 25. Alianza kukaa naye tangu alipofikisha miaka 90. Ndio umri alioanza kuhitaji huduma. Nikamuuliza miaka 25 kwa nini aliacha? Linda akaniambia alifariki. Baada ya Linda kunijibu vile, ghafla yule daktari na Salim wakatoka kule chumbani. Daktari akamwambia Salim, hakikisha mnamfuatilia kwa ukaribu. Respiratory monitoring niliyofanya anaonekana yupo sawa na hakuna makohozi mengi kifuani. Salim akamjibu sawa dokta. Daktari akafungua mlango akatoka. Salim akasema ametolewa mashine, chuma kiko sawa. Yeye na Linda wakacheka. Mimi nikapiga hatua kuingia mule chumbani kwenda kumwangalia yule kikongwe. Kuingia nikamkuta yule mzee yupo kimya, anapumua kwa kutumia nguvu kidogo. Salim na Linda wakaingia. Yule mzee kwa shida akazungumza kitu, lakini sikumuelewa. Akarudia tena kuzungumza kile kitu huku ananiangalia kwa kukaza macho. Salim akaniuliza, unaulizwa ulimuota amekufa? Nikashangaa sana. Nikamuuliza Salim amesemaje? Salim akaniambia anakuuliza umemuota? Moyoni nikajiuliza huyu mzee amejuaje kama nimemuota? Yule mzee akasema neno. Nikamuuliza unasemaje? Linda akaniambia msogelee karibu, halafu tuliza masikio yako kwa makini, utamuelewa tu. Basi nikapiga hatua nikamsogelea yule mzee. Akaongea.
Nilisikia neno moja tu, tena kwa mbali. Nilisikia kama anasema perfume. Nikamsogelea nikamuuliza perfume. Akaongea kwa tabu, akaniambia leo hujapaka perfume. Nikatabasamu, nikamwambia hapana, leo niko sawa. Akakaa kimya kwa kama dakika moja hivi, kisha akakohoa kuweka koo lake sawa. Halafu akaniambia, ulitaka kusababisha kifo changu, lakini wewe ndio umefanya sijafa. Nikaanza kumuelewa matamshi yake jinsi anavyozungumza. Nikamuuliza kivipi? Akasema umeniota. Nikamuuliza nimezuia kifo chako kwa kukuota? Yule mzee akataka kuongea lakini akashindwa. Akawa kama amepaliwa. Akaanza kukohoa. Akakohoa kwa muda kidogo. Salim akaniambia hebu subiri, nenda kasubiri sebuleni. Nikatoka nikaenda sebuleni, nikawa nasubiri huku moyoni nikijiambia, sasa kwa staili hii tutafanya kweli mahojiano? Nikajiambia huyu mzee ni kikongwe sana, kwa umri wake ni ngumu sana kuweza kufanikisha mahojiano, kama kuongea tu ndio vile. Sasa maswali yangu 20 na ataweza kuyajibu? Na mengi majibu yake ni ya maelezo na historia. Ataweza kweli? Nikapiga hatua nikasogelea dirisha, nikawa naangalia ile view yangu ya katikati ya mji, huku natafakari yale mazingira yangu ya kazi. Baada ya muda mchache Linda akatoka na kuja pale sebuleni. Nikamuuliza huyu mzee amejuaje kama mimi nilimuota? Linda akacheka huku akiniambia, nilikwambia sijawahi kuona mzee wa ajabu kama huyu. Yaani huyu ukimuota amekufa basi ndio unakuwa kama umemnusuru kutoka kwenye kifo. Ndivyo anavyosemaga mwenyewe. Jambo ambalo kimsingi hata mimi limeshanikuta zaidi hata ya mara tatu. Nimeshamuota amekufa kama mara tatu hivi, na mara zote hizo alikuwa yupo mahututi, lakini zote alipona. Nikamwambia lakini au mchawi huyu? Linda akacheka, kisha akaniambia kwa uchawi hapana. Nimekaa naye miaka 17, sijawahi kuuhisi uchawi wake hata kwa harufu. Sio mchawi, ila ni mtu wa kale. Ana mambo mengi sana ambayo yanaweza kuonekana ya ajabu kwa sisi watu wa zama hizi. Nikamwambia kiukweli, nimeota huyu mzee amekufa. Tena nimeota mchana wa leo. Nilipoamka kutoka usingizini ndio nikajiandaa na kuja hapa. Linda akaniambia sasa, kwa mujibu wake yeye, ukimuota amekufa ndio unafanya asife. Nikaguna. Linda akaniambia, unajua kwa umri wa huyu kikongwe, ukishasikia yupo taabani au kwenye hali ngumu yoyote ya kiafya, kisaikolojia tu ni lazima utaona kuwa hiyo itakuwa ndiyo safari yake. Utaona tu kuwa anakufa. Na kwa mujibu wake ukimuota tu amekufa, basi umemkomboa kutoka kwenye kifo. Nikafungua notebook yangu, nikanoti lile jambo pembeni. Nikajiambia nitamuuliza mwenyewe vizuri anieleze kuhusu hili nitakapopata fursa ya kufanya naye mahojiano. Linda akaniambia watu wote wanaomzunguka wanataka afe. Ndugu zake na jamaa wote wanataka afe. Nikamuuliza kwani ndugu zake wapo wapi? Na wapo wengi. Kwa Si watakuwa ni vitukuu tu? Linda akasema ana kitukuu kimoja tu, wengi ni hawa vilembwe na vilembwekeza. Kama huyu anayeishi naye hapa ni kilembwe. Nikamuuliza ni kwa nini wanataka afe, wamemchoka au kumhudumia ni gharama kubwa sana? Linda akatabasamu akasema, we acha tu, dunia hii huyu kikongwe anahudumiwa na serikali tangu alipofikisha miaka 100. Kuanzia hapo huduma zake zote anapewa na serikali, kila kitu. Kwa mshangao nikamuuliza, sasa ni kwa nini wanataka afe? Kabla Linda hajanijibu, Salim akatoka mule chumbani akasema, mwandishi, mzee anakuita. Kwa mshtuko nikamuuliza ananiita? Akaniambia ndio, pita tu, amekaa sawa, yupo sawa. Nikajiuliza ananiitia nini huyu kikongwe? Nikapiga hatua nikaingia mule chumbani, nikasogelea kabisa kile kitanda alichokuwa amelalia. Niliposogea akaniambia nashukuru sana. Nikamuuliza unashukuru nini? Akaniambia hofu yako kuwa ninaweza kufa imekufanya ukaniota, na mwisho umeokoa maisha yangu. Kwa jinsi yule kikongwe alivyokuwa anazungumza, ni lazima utulie sana, ukaze masikio vizuri ndio umuelewe. Mdomo wake ulikuwa umebaki na meno mawili tu, ambayo yote ni meno ya mbele, na lipsi zake zilikuwa zimejikunja kabisa. Kiujumla alikuwa ni kikongwe sana. Nikamuuliza, kivipi ndoto yangu juu ya kifo chako ikuokoe? Akaniambia wengi katika watu wanatamani nife, wengine kwa wema wao na wengine kwa ubaya wao. Nikamuuliza, kuna mtu anaweza akawa mwema na atamani kifo kwa mwingine? Yule mzee akakaa kimya kwa muda kidogo, kisha akaweka koo lake sawa kwa kukohoa kohoa, alafu akasema, wananihurumia, wanaona kama nateseka, sina haja ya kuendelea kuishi, wanaamini kuishi kwangu ni mateso. Kisha akasema neno jingine ambalo sikulielewa. Nikamweleza kuwa sijakuelewa. Akaniambia, nimekuuliza una shida gani na mimi? Nikamwambia mimi naitwa Lule, ni mwandishi kutoka gazeti la Tafakur. Nipo hapa kwa ajili ya kuomba kufanya mahojiano na wewe, mahojiano kuhusu maisha yako, umri wako, kwa sababu kwa sasa unatajwa kuwa ndio mtu mwenye umri mkubwa zaidi duniani. Yaani wewe ndio mtu mkubwa kuliko wote duniani. Kwa hiyo watu wana shauku kubwa ya kutaka kukujua zaidi, na bila shaka kuna mengi sana ya kujifunza kutoka kwako. Nikakaa kimya na yule mzee akawa yupo kimya, namsubiri azungumze, lakini hakuzungumza chochote. Ukimya ukatawala mule ndani kwa muda mrefu kidogo. Nikawa namwangalia Salim kwa jicho la kushangaa. Salim akaniambia, usione yupo kimya, anatafakari hapo, kuna jambo anatafakari kutokana na hayo uliyomueleza. Wakati mwingine akili yake inakuwa nzito sana kuchambua kitu cha kuzungumza, hasa kama atakuwa anachotaka kukizungumza kinahusiana na historia ya nyuma, miaka mingi iliyopita. Huwa inamchukua muda sana mpaka azungumze. Moyoni nikajiambia, kazi ninayo. Sasa haya maswali yangu nikianza kumuuliza itakuwaje? Nikajiambia, lakini angalau Ameweza kuzungumza na mimi. Hii inaonyesha mwanga. Tukakaa kwa muda mrefu kidogo. Nikamsikia yule mzee akakohoa na kukoroma koroma kuweka koo lake sawa. Kisha kwa taabu akaniambia, watu wa zama hizi hawana cha kujifunza. Nikamwambia wakifunzwa hujifunza. Yule kikongwe akaniambia sio kweli. Sikutaka kuendelea kubishana naye juu ya swala la kujifunza. Nikajiambia ngoja nitumie mbinu kumuingiza kwenye mahojiano moja kwa moja bila yeye kujua. Nikamuuliza, umeishi miaka 132. Ukiulizwa, kabla sijaendelea akanikatisha. Akaniuliza, ni nani aliyeamua kuongopa umri wangu? Mimi nimezaliwa mwaka wa mkasa wa mianzi, natakiwa kuwa na miaka 139 au 141. Yule kikongwe akizungumza anatumia nguvu sana, hata upumuaji wake unabadilika. Nikamwambia, ulimwengu umekuweka kwenye record kwa kutumia miaka 132. Kwa nini imeandikwa miaka 32 badala ya 39 au 41? Yule kikongwe akaniambia, hebu uliza hayo unayotaka kuyajua kuhusu mimi, achana na swala la umri wangu. Nikajiambia ngoja nisitafute kulitia ugumu jukumu langu, ngoja niende moja kwa moja kwenye orodha ya maswali yangu. Basi nikafungua notebook yangu, nikamwangalia yule mzee machoni, nikamwambia, umeishi miaka uliyoishi hapa duniani mpaka ukatambulika kama mtu mwenye umri mkubwa zaidi duniani kwa sasa. Naomba kujua kama haya maisha yako yangekuwa ni kitabu, ungekipa jina gani? Yule mzee akatabasamu huku akitikisa kichwa kusikitika. Akaniuliza, ulisema wewe ni mwandishi wa habari? Nikamwambia ndiyo. Akaniambia, utakuwa mwandishi bora sana kama utaendelea hivi. Nikawa nipo kimya nasubiri yule kikongwe anijibu lile swali ambalo ndilo lilikuwa swali langu la kwanza kwenye orodha ya maswali yangu 24 niliyokuwa nimeandaa. Yule kikongwe akawa yupo kimya tu, huku uso wake uliokunjamana kwa kuzeeka ukiwa umeacha ishara ya kutabasamu. Mimi nikawa nimesimama mbele yake namwangalia huku nasubiri kwa hamu jibu la swali lile nililomuuliza, kwa sababu ndilo litatoa taswira ya jinsi mahojiano yangu na yeye yatakavyokuwa. Lakini yule kikongwe akawa bado yupo kimya, ameganda katika hali ile ya kutabasamu, hasemi chochote. Baada ya kama dakika 7 hivi, katika hali ile nikamwona akitokwa na machozi machoni mwake, huku uso wake ukiwa umetabasamu vile vile. Linda na Salim wakawa wapo kimya tu, wananiangalia na kumwangalia yule kikongwe. Salim akaniashiria kwa mkono wake wa kulia kuwa nitulie, nisubiri tu. Basi na mimi nikatulia, nikawa nimesubiri tu. Baada ya dakika kama 3 hivi, yule kikongwe akakohoa kuweka koo lake sawa, kisha akaniambia kitakuwa ni kitabu kisicho na jina. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia nimeishi miaka 139 au 141, lakini Naona kama ni juzi tu. Nyama za mwili wangu ndio zimezeeka, lakini nafsi yangu bado haijaridhika kabisa kuondoka hapa duniani. Yule kikongwe akaita Linda. Linda akaitika. Yule mzee akaniambia, mwandishi, kwani kuna haja ya hawa kina Linda kuwa hapa wakati tunaendelea na mazungumzo yetu? Nikamwambia utakavyotaka wewe. Yule kikongwe akasema, naomba mtupishe. Basi Linda na Salim huku wakitabasamu wakapiga hatua wakatoka mule ndani ya chumba. Kama baada ya dakika 4 hivi, baada ya kina Salim na Linda kutoka, yule mzee akaniuliza, wameshatoka? Nikamwambia ndiyo. Akaniambia, nina mwaka wa 12, nimepoteza kabisa uwezo wa kuona, lakini sitaki hawa kina Salim wala mtu yoyote yule ajue. Usikose sehemu inayofuata.